Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuitazama runinga uipendayo. Runinga ni ya Tandao na waandishi wetu wako mbioni kukutafutia taarifa, na hivi vifuatavyo ndivyo vidokezo vya Dira.
Jina langu ni Immaculate Wamalwa, nimekuandalia habari kuhusu siku kuu ya walimu wakiadhimisha siku yao.
Mimi ni Marion Wafula, nimekuwa nikikuandalia habari za mbunge wa Mandera North aliyejitokeza na kusema kuwa walilazimishwa kujiunga na mrengo wa Azimio la Umoja.
Mimi ni Calvin Angatia, nimekuwa na kuandalia taarifa ya mwanafunzi mmoja ambaye alijitia kitanzi katika shule ya msingi ya St. Teresa kule Kericho, na wazazi wake wanatafuta majibu wakijiuliza kwamba walimu wanaruhusiwa kuendelea kuadhibu wanafunzi au la. Majibu utayapata baadaye.
Mimi ni Faith Njero, nitakuwa nakuletea habari kuhusu vyakula vya GMO, mjadala ambao umeendelea baada ya serikali ya Kenya kuhalalisha vyakula vya GMO.
Mimi ni James Chacha, nitakuwa na kuandalia taarifa ya gavana wa kaunti ya Busia ambaye amewaonya wafanyakazi wavivu na wasio na kibali katika kaunti hiyo.
Naam, ni Juliet Wekesa nitakuwa na kuandalia habari kuhusu chama cha PAA kinachomkashifu Kalonzo Musyoka kwa kuikashifu hatua ya rais kumteua Aisha Jumwa.
Na mtazamaji, hatua ya kuondoa mgao wa hazina ya CDF inazidi kuibua hisia mseto kutoka kwa viongozi wa hivi karibuni, wakiwa ni mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya na mwenzake wa Matungu Oscar Nabulindo. Mwanahabari wetu Fidel Mbaraka anatuandalia taarifa hiyo. Usikose kutazama itakapohitimu saa 3.
Naam, mwanaspoti, mie ni Brian Simiyu na ninaendelea kukupakulia habari kemkem za matokeo na matukio ya ligi kuu ya soka kule barani Ulaya. Hapo jana Liverpool waliweza kushinda vilevile Bayern na Inter Milan. Hii leo mechi kadhaa zitachezwa. Bayern Munich watacheza na Viktoria Plzen, Chelsea watachuana na AC Milan, Real Madrid watacheza na Shakhtar Donetsk, huku Man City wakichuana na Copenhagen. Mechi hizo zote zitakuwa mwendo wa saa 4 usiku. Tukutane majira ya saa 3, usikose.